Wamezuia kuvua watu wasifue samaki. Sasa tumevua lile ziwa la kule Mwigobero, wamezuia. Tumevua ziwa la Kamkenga, wakasuia. Sasa kweli jamani, acha nirudi nyumbani. Mbona huu mlango kama Otaigo? Huyo ni nani anatoka ndani anakimbia huku?
Huyu si nilikuwa namfundisha kwaya humu ndani.
Huyu si ni mama Mkironi, mama sawa wa rika langu, anakuja ndani, unakuja kumweka ndani tena ndani na kulala mimi.
Mimi hamna, mimi sijafanya kitu chochote mama. Ah.
Nasungumuza unasungumuza Otaigo. Unafanya ujinga unasungumuza Otaigo. Otaigo usilete ujinga. Unaacha kutafuta tule tubindi tunavyolingana navyo, unakuja kuchukua mama sababu ya shilingi 100 za maziwa.
Mimi namfundisha nyimbo.
Kumbe ndio maana siku hizi unaugua magonjwa ya ajabu ajabu hapa na kuchemsha dawa za asili, kumbe ni sababu unapata huyu na huyu mama hujui kama ni mgonjwa.
Eh? Kwani anaumwa?
Unataka kulelewa lijitu lisiba lichinga lipumbavu.
Hamna, mimi sijafanya kitu chochote mama. Ah.
Ndio maana ukienda kutafuta kazi unakosa sababu ushazeeka kabla ya umri wako.
Kwani mama huyu kwani amekwambia anaumwa sasa?
Anakuambukiza mavitu ya ajabu ajabu, unakuja kuleta vitu vya hivi. Jamani, mimi nitakupeleka ofisi ya serikali hata nikushitaki. Unaleta mambo ya kichinga Otaigo kabisa, unaleta ujinga humu ndani. Halafu unaleta mambo ya kichinga hapa. Nikizungumza unazungumza na yetu unazungumza kama binadamu kabisa, unaleta ujinga.